Jaribu kucompare Mombasa na Nairobi, ukicompare hizi area mbili kimuziki ukwaje? Ni wapi muziki inaenda, ni wapi connection iko ukicompare Nairobi na Mombasa?
Okay, asante sana ndugu yangu. Mombasa vijana wanaimba, vijana wana talanta.
Kabisa.
The same Nairobi pia vijana wana talanta. Lakini support zimekuwa chini. Ndio unapata mziki wa Kenya haupandi kwa kiwango ambacho tunahitaji. Lakini naona Nairobi ni kama jiko ya Kenya. Nairobi ukishapata umaarufu ni basi Kenya mzima umeshine. Yeah.
Maana Nairobi ndio headquarter ya Nairobi, ya Kenya.
Yeah, yeah.
So bro, ndio watu wajue pale wewe ni msanii. Tupe kitu kidogo. Au ni aje? Tupe kitu.
Asante sana. Kuna ngoma yangu pale YouTube inafanya vizuri sana Nawaza. Na naomba nyote muende pale msubscribe, mlike.
Share na comment.
Yeah. Okay, acha nipige kidogo.
Piga tupe ka freestyle.
Sawa. Nawaza tu, nawaza Insa amerudi tena, mziki wa sasa nini angesema? Oh, nishawaza leo, nishawaza sana, chuki yapozee bahati nini? Nishagundua ni ujana na ushamba wa shabiki. Nawaza mbona sina mtoto hata mmoja. Nishagundua ni binti mrembo alikataa ndoa yangu. Asante.
Hii nawaza mbona kama idea kidogo ya Simba hivi. Wewe na Simba nani akaibia mwingine?
Hapana, hakuna mwenye alimuibia, ni chorus tu zinafanana, lakini maneno unaona Nawaza yangu inatamka wasanii wa kuhusu Kenya.
Zinaingiana. Kuhusu Kenya.
Yeah.
Ni kweli. Sasa idea hii ikakujaje basi? Ni binti gani yeye anakupa wasiwasi hivi? Ni binti gani yeye anakutesa hivi?
Ni binti mrembo sana.
Kabisa.
Yeah,
Mistari mwana ukakosa msanii vipi ama kidogo ama kidogo kifinance ndio ni nani huyu setup tena?
kwa pale State House.
Hapo kwa status nani?
State House, State House.
Nani? Nani huyu basi? Tibie siri kidogo.
Sawa.
Bro,
Atulia, atulia hapo, cheza chini.
Charlene.
Yeah.
Unamaanisha Charlene Ruto mmoja ama Charlene gani?
Huyo huyo Charlene mimi nimemfahamu kitambo kabla babake hajakuwa rais, mimi niliwafanyia muziki wanakuombea.
Umemcrushia, umemcrushia.
Nilifanyia babake wanakuombea hadi akapata umaarufu. Unajua mimi nikitamka tu neno linakuwa, mdomo wangu ikitamka tu hivi, basi mtu fulani anakuwa.
Ah, tamkia channel yangu basi. Tamkia TV yangu igrow, ifanikiwe bwana.
Sawa. Yeah, okay.
Maana mikosi imekuwa mingi.
Yeah. Sawa, channel ya Willy grow ikuwe kubwa industry.
Ipite Citizen, ipite Wasafi TV.
Yeah, ipite ilete matunda, iinue wasanii wengi.
Sawa. So bro, sasa turudi katika usanii kiasi.
Yeah.
Rudi rudi kuja hivi kidogo.
Okay.
Naona na director wangu naye kidogo hanipi mwelekeo.
Ah, yeah.
Sasa kidogo tujue kimuziki kwaje na challenge kwanza, nataka kwanza tujue challenge gani unapitia kama msanii.
Yeah. Okay, sawa. Asante sana ndugu yangu. Challenge ni mingi lakini nitaangazia challenge zenye zinaua wasanii sana.
Yeah. Hapo sasa.
Challenge hapa Kenya ni lack of finance.
True.
Ukikosa pesa utashindwa kucover majukumu yako pale studio.